Baada ya mwaka mpya, serikali itaimarisha usalama kote nchini katika juhudi za kupunguza visa vya uhalifu. Akizungumza katika kaunti ya Kwale, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesema kuwa doria za usalama zitaimarishwa hasa katika maeneo ya watalii na ambayo watu watakuwa wakikusanyika kwa wingi.
Tumekuwa na visa kidogo kidogo hapa na pale, wakati mwingine msisimuko unaibuka wa makundi kidogo kidogo ambayo tayari yamepigwa marufuku katika nchi yetu, lakini kupitia kwa ushirikiano mwema kati yetu na serikali ya kaunti tumeweka mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba tutawashughulikia wananchi wetu na tutaweka amani ya kutosha wakati wa uchaguzi mdogo unaokuja, wakati wa sherehe za Krismasi na msimu huu wa holiday. Kwa hivyo mengi, hata sasa wakati huu tutaondoka kwenda kuona miradi mingine ambayo imefanywa hapa, hasa miradi ya kiusalama. Tumeweka mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika kaunti ya Kwale. The teams that we have here are the same ones that worked here very successfully last year. The template is the same. I can assure my fellow Kenyans that it's safe and fine to be in Coast. Our teams are completely alert. We have sufficient resources and they have been deployed effectively. We have not changed the teams significantly. The leaders are the same, the template is the same, and we are going to continue to provide a very solid security for Kenyans. So those who are ready to travel for holiday to Kwale, they're welcome and they will be happy. The place is secure.